Mwili wa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela umesafirishwa hadi katika eneo la mashariki mwa eneo la Cape ili kufikishwa nyumbani kwake eneo la Qunu kwa mazishi yake yatakayofanyika hapo kesho. Ndege iliyosafirisha mwili wake ilitoka eneo la Pretoria mapema hii leo.
Kufikia mchana wa leo, jeneza la beba mwili wa marehemu aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela lisafirishwa kwa ndege kutoka jijini Pretoria kwa mazishi yatakayofanyika eneo la Qunu alikozaliwa Mandela. Ndege ya kijeshi ilimsafirisha mwenda zake ikisindikizwa na ndege mbili ndogo. Maelfu ya watu wameonekana kusafiri hadi Qunu kumpa buriani na heshima zao za mwisho mwenda zake Madiba. Mazishi ya Mandela aliyefariki tarehe 5 mwezi huu yatafanyika hapo kesho. Angalau watu 100,000 walifika kuona mwili wa hayati Mandela mjini Pretoria katika muda wa siku 3 zilizopita. Kama taratibu, mjukuu wake Mandla aliandamana naye katika safari hiyo hadi Qunu. Sanduku la marehemu lilifunikwa na bendera ya Afrika Kusini huku wananchi wa Afrika Kusini wakijitokeza kumwaga kwa nyimbo. Mwili wa marehemu utalazwa katika nyumba ya kifalme ya jamii ya Thembu huko Qunu, huku sherehe za kitamaduni zikifanyika. Takriban watu 400 wakiwemo marais kutoka bara Afrika, mawaziri wakuu, makamu wa rais wa Iran, vilevile mwanamfalme wa Uingereza wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Wakati wa wanachama wa chama cha ANC walifanya sherehe za kumwaga kabla ya mwili wake kusafirishwa. Hata hivyo, kasisi mkuu Desmond Tutu alionekana kuwa rafiki wa karibu wa Mandela, huenda hatahudhuria mazishi ya Mandela baada ya kudai kuwa hakualikwa. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.